Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha wanawake, ikiwa ni mwendelezo ambacho kinakujia kila mara. Na leo nimekutana na kina mama tukizungumzia masuala mazima ya wanawake, lakini kikubwa ni topic yetu na mada yetu pendwa kabisa ya shirika la TWCC, ambapo ni shirika ambalo linawasaidia na kuwainua wanawake kiuchumi, linaitwa Tanzania Women Chamber of Commerce. Tutaweza kuzungumza kwa pamoja ili uweze kulifahamu shirika hilo, lakini na mengi zaidi yanaloweza kutokea katika shirika hilo, yanamsaidia vipi mwanamke na mengine pia. Uko nami Aunty Julie.
Majina yangu naitwa Doto Mshaija Mikaeli.
Dada Doto, karibu katika kipindi cha Mwenzangu Nieleze, kipindi cha wanawake. Dada naye unaitwa nani?
Mimi naitwa Ana Rwebangira.
Karibu.
Asante.
Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachokufanya uweze kufahamu mazito na mengi ambayo yanamhusu mwanamke, na moja kwa moja tutaenda kwenye maswali. Nitaanza na Dada Doto. Dada Doto, hiki kichama ama hili shirika la TWCC ni shirika lipi, ama tunaweza tukamfahamu mwanzilishi wa shirika hili na lilianza lini?
Shirika hili lilianza mwaka 2005 kwa kuanzishwa na wanachama wenyewe kwa kulipa ada zao za viingilio na ada. Shirika hili linahusika na wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo, ikiwa na viongozi wao wa kitaifa, mkoa, kiwilaya hata mipakani. Shirika hili linahudumia wafanyabiashara nchi nzima, na kwa sasa wanachama wa shirika hili wafanyabiashara wamefika idadi ya 10,000.
10,000. Okay, vizuri zaidi. Sasa nitapenda kufahamu pia kutoka kwa dada Ana, yeye anafahamu nini kuhusiana na shirika hili akiwa ni mmoja ama ni mmoja wao katika shirika hili.
Mimi shirika hili la TWCC ni kwanza, mimi ni katibu wa wilaya ambaye naishi hapa mpakani Kabanga, na nimepata mafunzo mengi kutokana na hili shirika, hususan linahusiana na wanawake ambao ni wajasiriamali, kuanzia mjasiriamali mdogo mdogo, jinsi ya na kwanza linalenga kule mpakani, mipaka yote ya Tanzania, baadaye linakuja ndani ya Tanzania katikati. Linamlenga mwanamke ambaye anavuka mpaka kutumia njia zilizo salama bila kupita njia za panya. Limemfundisha mwanamke, baadhi ya wanawake wamefundishwa kupita katika maofisi akiwa anavuka anaenda, kwa mfano kama hapa Kabanga, mtu ukiwa anatoka Kabanga unaenda Burundi, inabidi upitie ofisini, usipite njia za panya. Maana kuna wamama wengi ambao walikuwa wanaogopa kuingia ofisini kupeleka haidha bidhaa zao, wanaogopa watatozwa ushuru mkubwa. Lakini kutokana na hii njia ambayo sio rasmi, wamepata madhara makubwa sana. Unamkuta mama ana mzigo wake, anataka yeye apite panya tu pasipo kupita ofisini, na akipita kule kwenye njia za panya anapata madhara, yani mzigo wake unaweza ukaibiwa, anaweza akatoa rushwa ya ngono, anaweza akatapeliwa, yani vitu mbalimbali ambavyo mwanamke anakumbana navyo. Yeye anakuwa anaona ni bora apite njia ya panya, lakini hajui kwamba kule anapata matatizo zaidi.
Okay. Hizo ni changamoto baadhi ambazo wanakutana nazo wakina mama ambao wanapitia njia za panya kwenye ujasiriamali wao. Je, wewe unahisi ni kwa nini wanapitia njia za panya? Narudi kwako dada Ana.
Wanapita njia za panya ni kutokana na elimu ndogo, uelewa mdogo. Pale anapopita ofisini akaingia haiza, tutasema kwanza akiingia kwanza ofisini labda anavuka mpaka au anapaswa apitie uhamiaji, TRA. Unaweza ukakuta ile bidhaa yake ni ndogo sana, hata TRA hawezi kumwambia kwamba wewe huu mzigo wako utalipia. Anapita tu anaenda. Uhamiaji anaweza akampa kibali, kwa sababu yeye anapovuka kwenda kule nchi ambayo sio ya kwake, kule kuna madhara mengi. Anaweza akaibiwa, anaweza akapata madhara, yani akaumwa ghafla, yani vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamwathiri mwanamke. Yani amevuka mpaka, hajatoa taarifa kwenye kituo chake, unakuta kule anapovuka kwenda kule anapata matatizo na ambayo hata nchi yake haiwezi kujua.
Umeona?
Okay. Dada Ana amezungumzia swala zima la changamoto wanazokutana nazo wajasiriamali akina mama wadogo mipakani wanapovuka kinyume na sheria kupitia njia za panya kuweza kupata bidhaa zao. Wewe unasemaje dada Doto kwa swala hilo?
Kwa swala hili kwanza, ndugu mtangazaji, wanapotumia hizi njia za panya wanajua kwamba wanaenda kupata faida, kumbe tulifuatilia sana tukakuta ni hasara. Hasara ya kwanza ni hii, anaweza akakamatwa na mzigo wake nje ya beria akatozwa kiasi kikubwa cha fedha, huku asihesabu gharama ya kwenda na kurudi au gharama aliyochukulia mzigo. Yeye anatoa hela tu, hakuna sehemu yoyote anayoandika, lakini ni hasara mojawapo anayoipata pale anapotozwa hela. Aidha, mfano unaweza ukawa una bidhaa za 900,000 ukaambiwa utoe hata 100,000. Hiyo 100,000 wewe hujapata hiyo elimu, utaona kama vile wamekufanyia fair. Kumbe huku kwenye biashara ni hasara moja tosha. Madhara mengine unaweza ukakutana na watu wengine ambao sio waaminifu akaufanyia vitu vingine vya ajabu we kama mama. Na isitoshe nyumbani una familia, itakuwa umedhalilika we kama wewe. Hivyo basi kupitia kipindi hiki cha Simamia TV tunawashauri wafanyabiashara wanawake waweze kuthubutu kupita kwenye njia iliyo rasmi, hususan kwenye ofisi elekezi ambavyo tumeshaelekezwa kwamba tunahitaji kupita ofisi za TRA, Migration, ofisi ya kilimo, afya na ofisi nyingine zinazohusika na biashara husika. Vinginevyo tukiendelea kupita njia za panya kuna athari kubwa sana, kuna kupoteza maisha, kuna hizo hasara zisizojulikana. Wewe unaendelea kupiga mark time pale pale ukijua unafanya biashara, kumbe hauendelei. Ndio athari hizo mojawapo tunazozitambua kupitia hawa wafanyabiashara wanaopitia njia za panya. Tunashauri sasa kiwepo kipindi maalum kwa ajili ya kuwa tunafundishana habari za ujasiriamali. Wamama wasiwe waoga, wajitokeze, na tunamshukuru Mungu kuona tumepata Simamia TV karibu ili kuweza kutoa au kutatua matatizo yetu ya kibiashara mipakani. Mwanzoni sikujitambulisha mimi ni nani katika mpaka huu wa Kabanga. Mimi ni mwenyekiti wafanyabiashara sekta sio rasmi mpakani Kabanga. Vile vile mimi ni mjumbe wa mkoa kupitia hii TWCC.
Mtazamaji wetu, bado tuko katika mada yetu pendwa kabisa ya TWCC, likiwa ni shirika linalowasaidia wanawake kuweza kujikwamua kiuchumi. Nirudi kwako dada Ana. Je, shirika hili mtu akitaka kujiunga katika chama hiki anatakiwa kufanya nini, ama anatakiwa kujua kwamba anajiungaje ili aweze kuungana na wakina mama wenzake ambao ni wajasiriamali kama yeye, lakini wanahitaji kupata mazuri zaidi ambayo wao wanayapata?
Narudia tena, mimi naitwa Ana Rwebangira, ni katibu wa TWCC wilaya ya Ngara, mpakani pia ni katibu. Ambaye anataka kujiunga na hii TWCC anitafute kwa namba yangu 0755 65 93 35. Nitampa mwongozo jinsi ya kujiunga na TWCC. TWCC kiingilio chake ni shilingi 50,000, ada ya mwaka ni shilingi 25,000. Na hiyo hela inalipwa kwa njia ya akaunti, inaenda makao makuu. Tutampa mwongozo, tutapiga simu ofisini, watampa maelekezo jinsi ya mambo mengine yanavyofuatiliwa. Lakini pamoja na hayo atakuwa anapewa semina mbalimbali. Tuna semina nyingi ambazo tumeshaenda Dar es Salaam, Dodoma, Arusha. Kila mwezi tuna semina zetu zinakuwa Bukoba mjini. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaenda wakina mama ambao tayari tumeshajiunga, tunapata semina zetu mbalimbali. Tunakuwa na watu mbalimbali, maana tunakuwa tuna viongozi wa serikali, wa bunge, TRA, uhamiaji, afisa biashara na Afisa maendeleo, SIDO, wote tunakuwa nao, wanatufundisha mwanamke jinsi ya kujisimamia na kujikwamua kutoka kwenye ngazi ya umaskini na kupata kipato zaidi, ili usiogope kwenye maofisi, usiogope kufanya biashara, usiogope kuamka kuanzisha kitu chochote ambacho una uwezo nacho kinaweza kikakuingiza katika kipato kizuri zaidi.
Dada Ana, katika maelezo yako umesema kwamba akishakutafuta wewe ambaye anataka kujiunga utaweza kumpa maelekezo ya namna ya kupiga simu ofisini na kujua kitakachoendelea, lakini hujaweza kumwambia mtazamaji ambaye anataka kujiunga kwamba ofisi nyingine zinapatikana wapi ambazo wewe utaweza kutoa mrejesho.
Ofisi yetu kuu kwa mkoa wa Kagera iko Bukoba mjini, lakini kwa hapa Kabanga tupo sisi viongozi, bado hatujapata ofisi, bado tunahangaika. Kwa hiyo tukishapata ofisi ambayo tutakuwa tumeonyeshwa rasmi, wanawake wengi na tutatangaza, watakuwa wanaitikia kwa wingi. Lakini mara nyingi hapa wameshakuja TWCC, wametokea kitaifa, wamekuja Kabanga hapa, wanawake wengi wanaitambua, japokuwa wajapata mwamko ule wa kujiunga moja kwa moja kuwa memba, lakini kuna baadhi yetu ambao tayari wameshakuwa wanachama na ambao tunaenda nao mpaka sasa hivi.
Mtazamaji, kikubwa ambacho wameweza kukizungumzia dada zetu hapa kutoka TWCC ni kwamba uthubutu na kujiamini ni moja ya vitu ambavyo vinawapa mwongozo na vinawasaidia sana kutoka shirika hili. Ulikuwa nami Aunty Julie, nilikuwa na wageni wangu hapa dada Ana na dada Doto ambao tumekuendesha kipindi hiki, lakini tumeshiriki kwa ukamilifu zaidi kuweza kumaliza kipindi hiki. Lakini nikwambie kwamba huu ni mwanzo wa vipindi vinavyoendelea ambavyo vitakujia kila mara. Utazidi kujifunza yaliyo mengi, sio kutoka TWCC tu, lakini kwa mambo mengi zaidi, mambo ya wanawake, mambo ya kijasiriamali na mambo mengine ambayo yatakupa upeo wa kuweza kujifunza yale mazuri ambayo yatakutoa hatua moja kwenda hatua mwingine kama mwanamke. Kikubwa ni uthubutu na kujiamini, hilo ndilo kubwa katika mazungumzo yetu ya leo. Lakini endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuatilia kwenda Simamia TV, na ukiweza kutuma komenti yako kupitia namba inayopita hapo chini ya video, ukiweza kusema ni kipi ambacho unauliza. Kama una swali lolote kuhusiana na kipindi hiki, tuma kwenye simu ambayo inapita hapo chini. Lakini kikubwa zaidi, endelea kufuatilia vipindi vya wanawake vinavyotoka Simamia TV. Nyuma ya kamera alikuwa Mwafrika na mimi ni Aunty Julie wa Simamia TV.